Mimi naweza nikasema kwamba tiba za hospitali ni madawa ya miti shamba, lakini tofauti tu ni kwamba zenyewe zinapitia prosesi mbalimbali za utengenezaji mpaka kupatikana kidonge, lakini za miti shamba zinakuja mti kama jinsi zilivyo, labda zinatwangwa tu unakuja unga ule. Kwa hiyo tofauti tu labda iko hapo kwamba huku hazina makemiko, lakini huku nani za miti shamba hazina makemiko katika utengenezaji, lakini zile za vidonge zinakuwa zina makemiko. Kwa hiyo hizi ni asili, ndio maana hizi zimeitwa asili kwa sababu hazipitii prosesi zingine zozote zile. Kwa hiyo hizi mimi nahisi hizi ni nzuri zaidi kwa sababu chemical tunachokijua ni pia ni sumu kwenye mwili wa binadamu.
Sawa. Labda wewe kwa umri wako ambao uko nao, kuna labda mtu yoyote ambaye unamfahamu au uliwahi kumwona ametumia tiba ya asili au ametumia tiba ya 4A9?
Mimi baba yangu alitumia tiba asili, lakini hakutumia 4A9, ila aliwahi kutumia tiba ya asili. Alikuwa anaumwa, kuna ugonjwa fulani hivi wa mgongo. Ugonjwa nani wa mgongo alikuwa anaumwa, akawa ametibiwa tu na tiba asili, akawa anatumia hela nyingi sana. Sasa dozi kule unaweza kuambiwa 60,000 mara 80. Kwa akawa ametumia pesa nyingi sana, lakini bado akawa lile tatizo lipo. Kwa alivyopata tu tiba asili, kuna mtu alimshauri akawa ameenda kwa dokta fulani anatoa tiba hizo za asili, akawa amempa naniliu ile dawa, ametumia, maendeleo yakawa mazuri na anaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Sawa. Je, nini ushauri wako sasa kwa wataalamu wa tiba asili hususani dawa ya 4A9?
Mimi ninachowashauri wataalamu wa tiba asili watuletee kweli dawa za tiba asili. Sio tu kwamba bana na namna gani vipi, waende huko watafute kweli tiba asili, wafanye utafiti kwamba bana kweli huu mti unatibu, watuletee, watu wapo watanunua ili kutibu maradhi, kwa sababu maradhi haya yapo na watu dawa za hospitali wameshazichoka. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo kwamba watafute kweli, wafanye utafiti, wajikite zaidi kwenye utafiti wa madawa.
Sawa. Baada ya kumaliza tafiti zake huyu mtaalamu wa tiba ya asili T.R.Msigwa kwa sasa anakusanya maoni ya Watanzania kufahamu maoni yao ni nini juu ya 4A9. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ya tiba yoyote ambayo ishawahi kuwatembelea wananchi kukusanya maoni?
Mimi ni kwa mara ya kwanza ndo nakutana na timu kama hii.